Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kubwa zaidi ni kutazama kile ambacho kinaendelea kunako wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zimekuwa nyingi huku watu wakiendelea kumuulizia rais wa heshima, lakini pia kuna baadhi ya watu au wanachama wa Simba wakiendelea kuhamasisha viongozi wa timu hiyo wajiuzulu kutokana na kushindwa kuiendesha timu hiyo, lakini pia kukosa ubingwa kwa mara ya nne mfululizo. Lakini kubwa kingine ambacho wanakilazimisha au wanasema sio haki kuendelea kutendeka ni pamoja na kukubali kufungwa kwa mara ya tano mfululizo na mtani wao wa jadi klabu ya Dar es Salaam African, ambao wanaamini kama timu walipaswa kuweza kupambana na kuhakikisha wanaweza kupata ushindi na sio kukubali tu kichapo kwa mara ya tano mfululizo na watani zao wa jadi Yanga. Sasa kubwa zaidi ambalo linaendelea kwa sasa ni pamoja na rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji ambaye ameweza kutoka hadharani na kuweza kutuma ujumbe mzito kwelikweli kwa kile ambacho kinaendelea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mo ameandika hivi: wapenzi wa Simba, ninajua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya. Msimu huu tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tutarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wa kishujaa, wenye njaa zaidi na wa kishujaa zaidi. Mo ameweza kuandika hivyo. Ameandika tu kwa dakika kadhaa, lakini nimeweza kuona comments zimekuwa nyingi kweli kweli. Kuna comments za watu wanasema baadhi ya viongozi wako hawana hekima kiuongozi bosi, kutishia mashabiki kisa kukosea na baada ya ahadi zako ni kosa. Kama kikosi ukiona kimekosea njoo sema sababu ya nini kinafanyika, baadaye kusonga mbele, sio kuwa mkali. Sasa wao wameshindwa kuongea kitu mpaka tajiri umekuja kuongea kwa busara na upendo. Nunua tofali kwanza. Mwingine ambaye ni Agi Simba, nadhani huyu ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Simba, ameweza kuandika hivi: kilio chetu kisikilizwe na tunaomba kifanyiwe kazi. Sote tunaitakia heri timu yetu, lakini maumivu na dharau na kejeli hazivumiliki. Ikawe inshallah. Mwingine katika bosi, tupo na wewe mpaka Yanga itifukie ardhini. Mwingine akaja kuandika amina Simba nguvu moja, ni vyema tukasajili watu wachache wa maana wanaoingia moja kwa moja kikosini kama Karumugisha wa Hilal, Mabululu pamoja na namba 16 wa maana nyumba pande zote mbili, kulia na kushoto, waongezeke watu wa maana pamoja na beki wa kati ya nguvu. Umemaliza tajiri, ngoja tuone. Mwingine akaja kuandika au sio mikausho. Mwingine akaja kuandika Mangunguli atoke hatumtaki. Alafu kipindi haupo online kuna machawa walisema huna hela. By the way, hizo ndo comment ambazo watu wameendelea kuzitiririsha kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii wakiweza kuonesha kwamba kweli wanakubali kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa wakihamasisha sajili za nguvu ziendelee kufanyika ili Simba iweze kupata nafasi ya kurejea tena ikiwa na nguvu na matarajio ambayo wengi wamekuwa nayo waweze kuyashuhudia kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. It's PM Short bwana, ukosiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi cha ambapo zinatokea. Till next time.